Okay. Inawezekana umekwisha fanya KYC tayari, lakini Pi zako mpaka muda huu hazijahamia kwenye wallet yako. Sasa wewe kitu unachotakiwa kufanya, utakuja kubonyeza hizi mbavu tatu za kushoto, sawa? Tubonyeze. Haya, ukishagusa hapo inabidi uje ubonyeze hii sehemu iliyoandika mainnet, sawa? Utagusa. Haya, baada ya hapo utakuja kubonyeza hii sehemu imeandika mainnet checklist, utapafungua. Haya, okay. Baada ya hapo sasa itabidi sasa upandishe juu kidogo, utakuja kufungua hii sehemu hii, sawa? Utagusa. Haya, hapa inabidi uweke maneno yako 24, sawa? Kwa hiyo ngoja nirudi sasa huku nyuma, nije nichukue maneno yangu 24, sawa? Yes, maneno yangu 24 haya hapa. Kwa hiyo ngoja ni ya copy. Sasa usijichanganye kwa ya copy, ukiyachukua kitakuramba. Huu nimeweka kama mtego. Mtajichanganya iba one. Haya, baada hapo sasa narudi huku, sawa? Haya, nakuja sasa kuya paste maneno yangu humu, sawa? Narudia tena, haya maneno ni mtego haya. Sasa uwezi wajichanganye waone kitakachowakuta. Haya. Baada ya hapo sasa nitakuja kuconfirm hapa wallet. Nitabonyeza confirm. Yes, sasa kuna message imetumwa kule kwenye email yangu. Kwa hiyo itabidi nitoke nje, sawa? Nije niingie kwenye email. Kwa hiyo ni search email. Yes. Kwa hiyo nitaingia kwenye email yangu huku. Kuna ujumbe umetumwa. Haya, utarefresh simu yako. Yes, ujumbe wenyewe ndo huu hapa wa kuconfirm migration. Yes. Haya, kwa hiyo hizi kodi nitazikopi, ziko kodi 6. Kwa hiyo nitazikopi, nishazigandamiza nabonyeza copy. Baada hapo nitatoka nje. Sawa? Nitarudi tena hapa. Nitakuja kugandamiza hapa kwa kidole ili nizipaste hizo kodi, sawa? Kwa hiyo nitazipaste hizi namba hizi. Nikishazipaste, baada hapo nitakuja kubonyeza neno submit, sawa? Nitabonyeza submit. Yes. Tayari wameshaniandikia verification successfully. Sasa baada ya hapo nitakuja kubonyeza hiki KX hiki, sawa? Sasa kuna watu wengine huwa wakifika hapa wanahisi kwamba wamemaliza. Jamani, hapa bado hujamaliza kazi, hapa bado. Sawa? Ukiona hii tiki ya kijani hii si kwamba umemaliza, no, bado. Inatakiwa uje ubonyeze hii X hii. Sawa? Utakuja kuigusa hii X. Yes tu. Haya, sasa baada ya hapo inabidi uje ubonyeze hapa kwenye continue, sawa? Utabonyeza hapa kwenye continue. Yes. Asema tu ni internet ya mtandao. Yes, tayari. Sasa hapa ametuweka kwenye pi za majaribio hapa, sawa? Kwa sasa wewe utakuja kugusa huku kwa juu huku, sawa? Utagusa kwa juu hivi. Unakuja kuchagua hapa kwenye Pi mainnet, sawa? Yes, kwa sababu hizi ni pi za majaribio tu, sio pi halisia hizi. Na kila mtu anapewa pi 100 100. Kwa hiyo hizi sio pi halisia hizi, sawa? Kwa hiyo sisi tuguse hapa kwenye mainnet. Sawa? Okay. Sasa ukifungua wallet yako ukaikuta yuko kwenye hali kama hii, wamekuandikia ni available. Sasa hapa haina jinsi, inabidi tuendelee kuvuta subira, uendelee kusubiria. Na baada ya siku chache kupita, sawa? Ya. Ina maana utaikuta tayari wallet yako imeshabadilika, imekuwa hivi. Utakuta tayari imeshakuletea neno activate. Sawa, kwa baada hapo uta activate. Sasa jinsi ya kuactivate nimekwisha elezea kwenye video iliyopita. Kwa hiyo kama unahitaji kujua jinsi ya kuactivate wallet yako, ingia YouTube, andika jinsi ya kuactivate wallet dot William. Ukiandika hivyo video yangu utaiona.
Haya. Sasa kuna kitu kimoja nilikuwa nimekisahau, sawa? Yes, kuna kitu kimoja nilikuwa nimekisahau. Ya, turudi nyuma kidogo. Baada ya hapo kuna hiki kipengele tena namba 6 hiki. Hiki kipengele namba 6 inabidi nacho hakikishe kiko sawa. Uhakikishe na chenyewe kimekaa sawa. Kama hakiko sawa inabidi sasa ushuke uje ukishughulikie. Kwa utakuja kubonyeza hapa kwenye I accept, utabonyeza yes. Hapa utaweka maneno 24. Narudia tena, wale wezi wajichanganyie waone akaunti yake itafungwa atakayechukua haya maneno. Maana najua nilichokiweka kwenye haya maneno, najua ni nini. Haya, baada hapo utabonyeza I understand. Sawa? Tayari unakuwa umemaliza. Baada hapo sasa utasubiria muda wote pi zako zitahamia kwenye wallet yako. Basi tuishie hapa nisiwachoshe.